Natumai na nina imani ya kwamba kwa hayo yote, when the word is spoken in the house of the Lord, kuwe na mtu ambaye anapata ufahamu, kwa maana neno huja na sababu, na sababu hiyo ni kutenda jambo katika maisha ya mwenye kuamini. Amen. Praise God. Hallelujah. Yes, jina anaitwa George Bwire ama Bwire kwa lugha ambayo napenda kutumia. Amen. So I thank God for this afternoon. Ni yeye amefanya iwe jinsi ilivyo, na nina imani ya kwamba ni yeye amesababisha nisimame mahali hapa nitumike kama chombo kupaza yaliyo yake kwetu. Amen. Praise God. Na nina imani ya kwamba sote tulioketi pale tunaosikiza tusiwe tu wa kusikiza, bali tusikize na baadaye neno hilo lisababishe mambo katika maisha yetu. Amen. Yeah, God speaks. Mungu anaongea, na utapata kujua akiongea wakati utakuwa very keen in the spirit to know and understand his voice. Amen. Lakini wakati unaposikiza neno la Mungu na ulichukulie katika hali ya kawaida, hautapata kuelewa ya kwamba Mungu anazungumza. Amen. Na Mungu akizungumza kwako hazungumzi tu randomly. The Bible says wakati alikuwa anatuma manabii, alituma kama kuna jambo ama wakati anataka jambo litendeke katika maisha yetu ama katika maisha ya watu wale ambao alituma nabii kwao. Amen. And today God is speaking to us. Hallelujah. Wakati mchungaji alisimama asubuhi ni kwa ajili ya mafunzo, nilishindwa nitahubiri nini mchana. Amen. Kwa sababu this is the very message that I was inspired to share to you. Amen. So siendi mbali sana na mafunzo ya asubuhi, niko tu pale pale. We are going to talk about doing the faith. Amen. Doing the faith. Kutenda imani. Hallelujah. Praise God. Kutenda imani. Katika mafunzo ya asubuhi, mchungaji alafafanua imani kutoka katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nani anaweza kumbuka ni nini imani? Who can remember the definition of faith from Hebrews 11? Mtu mmoja? Amen. Sitaki wewe. Amen. Mtu mmoja ambaye anakumbuka definition of faith. Haleluya. Pastor, kumbe ulikuwa peke yako ukifunza huko. Amen. One person. Okay. Sawa.
Amen.
Amen.
Inasema faith is the assurance of things hoped for and is the assurance is the substance of things hoped for and assurance of things that cannot be seen.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma direct in my version, NIV. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. This is what the ancients were commanded for. Amen. Faith ni kile kitu ambacho tuko sure nacho ya kwamba kitatendeka hata kama hakijatendeka. I remember when pastor asked what is faith, I gave A definition that was in a different dimension. Nikasema ya kwamba faith is agreeing with the promises of God. Hallelujah. Imani ni kukubaliana na ahadi za Mungu. If you are a good reader of the Bible, you will find that 2 Corinthians chapter number 5, I believe it is by verse 7, ambayo inasema ya kwamba we live by faith but not by sight. Amen. Hallelujah. We live by faith, not by sight. And this faith that we live by is believing in the promises that God has given unto us, that ya kwamba zitakuja kutendeka. Amen. Wakati unaamini katika mambo ambayo hayajatendeka, you don't just believe in anything random. Hallelujah. You believe in a promise of God. Amen. Tunaamini katika ahadi za Bwana juu ya maisha yetu, vitu ambazo Mungu ametuahidi ya kwamba atakuja kutenda juu yetu, hivyo hivyo vitu hivyo ndio tunaamini kwake ya kwamba vitakuja kutendeka, not just anything random. And that is why the Bible tells us that whatsoever we pray in the will of God, that is what will happen. Amen. That is what will come to manifest. So this means we do not just believe in anything random, but we believe in what God has promised to do to us, to do in our lives. That is what we believe that will come to happen. Hallelujah. Praise God. Amen. So hii ndiyo imani, tunakubaliana ya kwamba hizi vitu ambazo Mungu ameahidi katika maisha yetu zitakuja kutendeka. Hallelujah. Na ahadi za Bwana mara nyingi haziji tu zikiwa ahadi peke yake. Hallelujah. They always come with additional statement. Amen. Kwa mfano, I believe it is Joshua chapter number 1 verse 8. Hebu fungua hapo tuone.
Yoshua 1 mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen. The last verse says, then you will be prosperous and successful. Hallelujah. That is the first verse, the last part of that verse. Ya kwamba you will be prosperous and successful. Utapata kunawiri. Amen. Hiyo ndio ahadi ya Bwana ya kwamba utapata kunawiri. Lakini kabla upate kunawiri, there are things that you have to do. Amen. Hizo ndio zinaanza katika the first part ya kwamba keep this book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Amen. So hii ahadi ya Bwana ambayo inasema ya kwamba you will be prosperous and successful in life is accompanied with the condition that you have to keep the book of the Lord, the commands of the Lord in your inside of you, and you keep doing them in a right way. That is when this promise will come to be fulfilled. Amen. Yes, we have faith that we can be prosperous and successful. Amen. But if you do not do this condition that he has given unto you, then it is likeliness possible that ya kwamba ahadi hii haitakuja kutimizwa ndani ya maisha yetu. Amen. This is the kind of faith that we need to have as Christians, as the children that believe in the word of God. Wale ambao tunaamini katika neno la Bwana, tusipate tu kufahamu ahadi ya Bwana, tusipate tu kuamini ya kwamba Jambo fulani litatendeka katika maisha yetu, but tupate kufahamu pia ni lipi tumepaswa kulifanya ndio jambo hili likuje kufanyika katika maisha yetu. We've read James chapter number 2 verse 17. James talking about having faith that has no deeds. Amen. For such faith it is said to be dead. Imani kama hiyo imekufa. Na imani ambayo imekufa haiwezi sababisha mambo kufanyika katika maisha yetu. Haleluya. Sijui kama tunafahamu hilo. Amen. Imani, yes, you have faith, but this faith is dead. This faith will do nothing in your life. Will do nothing, absolutely nothing in your life, if you don't take the action of doing what God has told you to do to receive that promise that He has promised unto you. Amen. Praise God. In that very book, James, chapter number 1, read verse 5 and 6. There is a promise there.
Amen. Inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu. James chapter 1 verse 5 and 6.
Yes.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Amen. To focus na hiyo verse 5. If any of you lacks wisdom, you should ask God. Kama wewe umekosa hekima, umepaswa kufanya nini? Kumuuliza Mungu hekima hiyo. Tulivyosoma katika Wafalme, when pastor was talking about Solomon last time, ya kwamba wakati Mungu alimuuliza amfanyie nini, Solomon asked for wisdom and God gave him wisdom that has never been with any other person on this world. So if you don't have wisdom, you have to ask. Amen. Wewe wakati unakuwa na imani ya kwamba God is God that gives wisdom generously. Yes, you believe that God gives generously, but you're not asking for this wisdom. You just believe that you will have this wisdom because God gives generously. You will never find or have that wisdom if you do not take that step of asking God to give you that wisdom that He gives generously. Praise God. Hallelujah. So we have to do what we believe in. We have to do the conditions that God gives us when He promises us. Amen. That very verse, chapter number 1 of James, the Bible says that those who are sick waende kwa wazee waekelewe mikono. Wewe ni mgonjwa umebaki kwa nyumba. How do you expect to believe, to receive that healing? So we have to do the faith to receive the promises of God in our lives. Hallelujah. Praise God. When the Bible tells us to pray without ceasing, ndio tupate kukutana na uso wa Bwana. He says wale watakaonitafuta bila kuchoka ndio watakaoniona mimi. Wewe umetafuta mara moja ushachoka, ama hata hujaanza kutafuta, but you just believe when you see God without ceasing you will find him. Amen. There is no way you will find him. I always use this good example of soap and cleanliness, ya kwamba the knowledge of soap being wacha nilete kwa lugha ya Kiswahili ndio itakuja vizuri. Amen. Kukuwa na ufahamu ya kwamba sabuni unaweza itumia kuoga na ung'are haiwezi kufanya wewe kung'ara. Amen. Wewe ukijua ya kwamba sabuni unaweza itumia kuoga na ukishaitumia kuoga utang'ara, hauwezi kung'ara automatically. Amen. Until you take a step of kuchukua hiyo sabuni Ufanye ile kitu ambayo una imani kwake ya kwamba nikichukua hii sabuni niende nioge, uchukue hiyo sabuni, uchukue maji, uchukue na vile vifaa vyote uende uoge, hapo ndipo utang'ara. But if you just believe that this soap can make me clean, there is no way you will become clean. Amen. This is how the faith works. If you have to pray to see God, then you have to pray to see God. There is no other way. You have to pray. Hallelujah. Hallelujah. If you have to do the word of God, to meditate on it, to read, revise it, so that you may be prosperous in life, then you have to do it. There is no shortcut. Hallelujah. Doing the faith. Imani ambayo utakuwa nayo na hauifanyi kila ambacho imani inakuambia, then wewe uko na imani ambayo imekufa, ama kwa njia nyingine Biblia inaita imani ambayo inapelekwa kama mawimbi juu ya bahari na upepo, mahali popote inaenda ni huko penye upepo unaelekea, ni huko ndio penye imani yako itaenda. Amen. Such faith cannot be strong in our Lord. Such faith cannot be steadfast in our Lord. Inaweza badilika wakati wowote, wakati kitu chochote kitatokea pale. But faith that is in action, that faith will do things, will be effective in our lives. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So we have to learn to do faith. Tusikuwe tu pale tuna imani ya kwamba mambo yatafanyika ama Mungu ametuahidi ya kwamba atakuwa na sisi. Kuna condition gani? You have to do what the Bible tells you to do to receive what the Lord has promised you. Amen. God told Abraham, you have to leave that land of your father and go to the land that I will show you. And in that land, I will bless you. Amen. Kama Abrahamu angebaki pale ambapo alikutana na Mungu akamwambia mambo yale, saa hii hatungemuita baba wa imani. Pengine hata angefahamika na picha nyingine ambayo si ile ya kukuwa baba wa imani. But because he believed in God and did what God told him to do, that is when he became what we read about him today. Amen. And this is what we are meant to do as the children of God who believe in God to do great things in our lives. But if you don't do what the Bible tells us to do to receive the promises of God, then we, nitasema it is like wasting time. Hallelujah. Praise God. Amina. Amen. Let's read Isaiah 26 verse 3. That is another promise of God that requires our deeds.
Isaia 26 mstari wa 3. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Amen. Let me read in my version. 26. You will keep in perfect peace those whose minds are steadfast, because they trust in you. Amen. Hallelujah. If we admire to have peace inside of us, we have to help those who do not have peace in them to have that peace, so that we can also obtain this peace in us. Imetupasa kuwa watu ambao wanaleta amani ndani ya mioyo ya wale wasio na amani ndani yao, ndio sisi pia amani hii iwe ndani yetu. Lakini wakati wewe ndiwe unayeleta mapigo ama mateso ama mtu kuwa na moyo wa kulalamika kila mara, basi na wewe kulalamika huko kutakuwa ndani yako, kwa sababu this is what you're doing, which is against what you believe. Amen. You have to do what you believe in. But if you do something else and believe in something else, then what you do is what you will receive. Amen. Praise God. Hallelujah.
There is a time I talked about faith with understanding. Nilipeana mfano mzuri kutoka katika kitabu cha Danieli about the Meshach, the three young men, Meshach, Shadrach and Abednego, who believed in God and trusted only in Him and knew that God will save them in whatever the situation. Amen. And because they believed in that, wakati walikatazwa kumwabudu Mungu huyo, waabudu kile kiungu ambacho mfalme alikuwa ameunda, wao hawakukuwa na imani ya kwamba we can at a time forsake our God and do this for our safety, alafu baadaye ndio tutazidi tu kumwabudu Mungu wetu. They believe that their God can save them irrespective of the situation. Amen. Ndio sababu wakati ule hata wanapoambiwa kutupwa kwa moto, wao hawakushtuka. Walisema sisi Mungu wetu atatuokoa wakati utatutupa kwa moto, na hata asipotuokoa baada atakuwa ametuokoa kutoka katika utawala wako ambao haumheshimu Mungu. Amen. And after believing in that, they did not step back when challenges came. They remained in their position of believing in God and doing what God wants them to do. Amen. Which was worshiping Him and only Him.
Tufanikishe hiyo shughuli, mchungaji wetu atuombee baraka.
Hallelujah. Na hii ndio imetupasa sisi kufanya kama watu wa Mungu. Irrespective of the challenges, irrespective of what we face, we have to keep doing the thing.
Tukishamalizana na tulie
Amen. Hata wakati wa kuokoka, mchungaji ametufunza ya kwamba hatukuokoka tu. There is something that we did.
viongozi wote, kiongozi, kila kiongozi
Hallelujah. And if you've not done that, bado hujaokoka. Acha tuambiane ukweli. Amen.
shirika naye
The Bible says inside of their hearts they will believe, and with their lips
tuko pamoja, shirika 1,000,
they will confess, and that is when they will be saved.
500.
So wewe ukiamini tu na huja confess, kuna uwezekano hujaokoka.
Tunaona hii finishing
Amen. You have to do it.
tuweze
You have to do it. Ukisoma that very James, ukiteremuka hapo chini James chapter 2 inakwambia ya kwamba okay, unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, hata mapepo inaamini hivyo.
Tunaelewana?
Hallelujah. Okay, you believe that God is one. Even the demons believe that God is one. So what is the difference? Hallelujah. So we have to do what faith tells us to do, to receive what God promises us, and we will have them. Tutazipata. Hallelujah. The Bible inasema katika Chronicles, fungua Chronicles second Chronicles chapter number 7 verse 14.
Kaza mwendo.
Second Chronicles chapter number 7 verse 14.
Hiyo tarehe 12
Amen. Inasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua.
Yes.
Amen. Verse 14.
Yes.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen.
Wote kwa wazee tuko
Yes, God will heal our land, but only when we will leave our wicked ways, amen, and turn back to Him, ask for forgiveness.
ibada ya wazee ile ya kuishi.
Hallelujah. So if you believe that God can heal your land and you yourself, you're full of wickedness, wewe kila siku kila wakati ni dhambi, hamuachani na dhambi, wewe haufahamu hata sauti ya Mungu wakati anakurekebisha, wewe hauna haraka ya kutenda haki katika maisha yako, how will God heal your land? Amen. When he says in his word ya kwamba if you will leave your wicked ways and turn back to him, ask for forgiveness, he will heal your land. You have to take that action of leaving your evil ways and turning back to him, and he will forgive you and heal your land. Amen. Kuna watu wengine shida ambazo tunapitia, mateso ambayo tunayapitia yanahitaji tu kuomba msamaha mbele ya Mungu.
Secretary wangu.
Na wakati unaomba msamaha, uombe msamaha kama uko tayari kuyaacha yale ambayo umekuwa ukiyatenda, kwa sababu msamaha unapouomba na bado unazidi kutenda yale ambayo yamefanya uombe msamaha, haina maana. So you have to be ready to leave your wicked ways. Now this is the action part of this faith. You have to leave your wicked ways and turn back to God, ask for forgiveness, and God will forgive you and heal your land.
Sahau. Nilikuwa na sahau.
Amen.
Director,
Hallelujah. The Bible in Revelation says God is always available, always present to forgive those who confess and repent their sins.
mama wetu pamoja nao. Kwa hivyo karibu mama alafu na wewe utarudi.
Hallelujah. But if you do not do so, how will you receive this forgiveness?
Wetu wa
Amen. Hallelujah. Hallelujah. We believe that when we pray, God will do. But we sit back and wait God to do. We do not pray. Hatuombi. Tuko na imani Mungu atatenda. Amen. Tuko na imani atatenda. Lakini amesema tuombe na hatuombi. Because the Bible says in Matthew 7:7 that you have to pray, you have to seek him to find him. You have to knock him the door so that it can be opened for you. That is now faith. Hallelujah. Faith that will make things to happen in your life. The Bible says if you have a little faith like a mustard seed, it will do great things in your life. Hallelujah. Praise God. That kind of faith that is like a mustard seed will move a mountain. That is a faith that has deeds. Amen. Nakumbuka kuna wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake wakamtangulia mahali kuombea mtu alikuwa amepagawa. Amen. Walipokuwa wakiomba hakuna kitu kilichokuwa kinafanyika wale wanafunzi, lakini wakati Yesu alifika aliamuru tu immediately na pepo huyo akaondoka. Na wanafunzi wake wakauliza, kwa nini sisi tukiomba hakuna kilichofanyika? Yesu akawaambia ya kwamba mambo kama haya mengine yanahitaji kuomba na kufunga. Hallelujah. So if we come to a knowledge that there are things in life that requires prayer and fasting, then we just have to pray and fast. Hakuna njia ingine. Amen. This is now doing the faith. Hallelujah. Na wakati tutapata hiyo understanding that we just need to be doing what we believe in, that is when things will be working automatically in our lives. Hatutakuwa tunabahatisha katika maisha, hatutakuwa tunabahatisha katika vitu ambazo tunaamini. Hautakuwa unafikiria Mungu atatenda na tena unaenda kwa wachawi. Hallelujah. You will have that steadfast faith that is only in our God who is able to do great things in our lives. Amen. You just have to take the action of doing. Amen. Na ndio Paulo akauliza, nionyeshe imani yako ambayo haina matendo na mimi nikuonyeshe yangu yenye iko na matendo. Alafu tuone. Amen. You have to believe and you have to do what you believe. And that is the kind of faith that we need to have in us. Kwa sababu faith, as Hebrews defines it, is believing and being sure of things that has not happened that will come to happen. These things which are the promises of God. And the Bible has shown us that these promises of God comes with a condition, a condition which requires our deeds. Things do not happen automatically. Amen. There's a scripture in Isaiah, I don't know which chapter and verse, that says ya kwamba weapons formed against us shall not prosper. Hallelujah. Haimalizii tu hapo, inaendelea ikisema ya kwamba this is the heritage of the servants of God. Hallelujah. So it is not a promise that applies to everyone. Amen. We wakati unajigamba ndani yako ya kwamba Mungu amesema mishale yote, mitego yote ambayo imetengwa kinyume na mimi haitafaulu. Umesoma hiyo second part ambayo inasema this is the heritage Amen. Of the servants of God. Are you serving God to receive this heritage? Ama wewe huko tu? Amen. Hallelujah. You have to be a servant of God for this promise to be applied to you. Lazima uwe mtumishi wa Mungu ndio hii promise ya Mungu ya kwamba mitego zote hazitafaulu, silaha zote hazitafaulu ikuwe legal to you. Amen. Praise God. Hallelujah. So when we read and hear the promises of God, we have to also understand what is required of us. Ni nini tumepaswa sisi ambao wameahidiwa kufanya ndio tupate ahadi hizi. Sasa hii ndio kutenda imani. Amen. Hallelujah. Vile ulikubali ya kwamba Yesu ndiye Bwana na ukakiri na kinywa chako na ukakubali kuokoka, ndivyo hivyo utakavyofanya mambo ya imani katika maisha yako na yapate kutendeka katika maisha. Amen. Hallelujah. Ahadi ya Kristo katika Yohana, wakati anatuombea anasema ya kwamba wakati tutakuwa katika yeye na neno lake likuwe katika sisi, chochote tutakachokiomba katika jina lake, Baba yake atatufanyia nini? Atatutendea. Amen. But kama wewe hauko katika Kristo na neno lake haliko ndani yako, then how are you sure that this promise will come to be fulfilled in your life? Amen. Hallelujah. Hallelujah. There is a time Pastor alituuliza akirefer to what David said, that I was young and now I am old, I've not seen a righteous being forsaken. Amen. Na akauliza kwa nini sisi sometimes we seem to have been forsaken. Hallelujah. Amen. Kuna uwezekano sisi si righteous. Hallelujah. And that is why we see watoto wetu wanaombaomba mikate barabarani. Amen. Sisi tunajiona ni kama tumeachiliwa because we've not taken that step of being righteous. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. We live by faith, not sight. Amen. We live by the promises of God. We see tomorrow because God has promised us that we will see tomorrow. We will be great again because God has promised that we will be great again. But that is because when we will be in Him and He in us. Wakati tutatenda maagizo yake katika hii safari ya imani, ndio tupate kupokea vitu vyote ambavyo tunaviomba. Hata katika safari ya wokovu, Biblia inasema ya kwamba tunavyoishi katika ulimwengu huu, sisi si wa ulimwengu huu, na ulimwengu huu wote uko kinyume na sisi waliomkubali Yesu Kristo, na kila wakati ulimwengu utakuwa unatupinga. Amen. Na tutakuwa tunapitia katika magumu kwa sababu ya kumkubali Yesu Kristo. And Jesus added on and said, but for those wale ambao watavumilia mpaka dakika ya mwisho ndio watakaookoka. Amen. Wale ambao watakaosimama imara. So Biblia ikisema wale watakaosimama imara ndio watakaookoka, na wewe kidogo nagongwa hivi ushaanguka. Amen. You are forgetting the requirement of receiving the promises of God. Hallelujah. This is us. Sisi walio mahali hapa. As I told you, God always speaks, but to that person who is ready to listen and understand. But if you take the word of God for granted by looking at the vessel that is presenting the message of God, by looking at the people around you, And directing this word to them. That is where we fail as the children of God. So God has spoken unto us from the morning ya kwamba imetupasa kuwa na imani, na imani ambayo inayo matendo, na imani hii ndiyo itasababisha mambo kutendeka katika maisha yetu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah.
Amen.
So we have to wake up from the sleep of just believing and having faith to being awake of doing what we believe in. Hallelujah. Na tutaona mambo yakitendeka kwa utukufu wa Bwana.